Beki wa pembeni namzungumzia Kibwana Shomari baada ya Young Africans kwa msimu ujao kuonekana kuto kuhitaji uhitaji wake katika klabu hiyo, na badala yake au kwa namna moja nyingine ni kwamba Young Africans watamtema Kibwana Shomari, na maana kwamba msimu ujao hatakuwa miongoni mwa kikosi cha Young Africans. Sasa moja ya vilabu ambavyo vimekuwa vikimhitaji mchezaji huyu namzungumzia Kibwana Shomari ni pamoja na Azam FC, na zaidi kwa zaidi au kwa asilimia kubwa, moja ya klabu ambacho kimeonyeshwa kuvutiwa zaidi na mchezaji huyo ni pamoja na mahasimu wa Young Africans au naweza kusema kwamba wapinzani wa Young Africans au mtani, namzungumzia hapa Simba Sport, na kwamba Simba Sport ameonyeshwa kwamba kumhitaji mchezaji huyo baada ya kutemwa na Young Africans. Kwa hiyo huenda tukamuona katika kikosi cha Simba msimu ujao. Kwa hiyo tujiandae kumuona katika challenge mpya au changamoto mpya katika klabu ya Simba, na ni kitu ambacho kitakuwa naweza kusema kwamba kitaongeza nguvu hususan kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza upande wa defense na wanaocheza upande wa pembeni. Kwa hiyo itakuwa ni neema kwa klabu ya Simba. Lakini kitu ambacho tukianza kuzungumza au tukianza kumzungumzia mchezaji Kibwana Shomari, moja ya kitu ambacho huenda Young Africans kimepelekea kumtema mchezaji huyu ni kutokana na kuandamwa kwa majeruhi ya mara kwa mara, ambapo imekuwa ikigharimu timu. Kwa hiyo unakuta timu inavyomhitaji mchezaji huyo ajumuike katika kikosi, basi unakuta amekuwa majeruhi. Kwa hiyo unakuwa kuna mapungufu fulani kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga imeona ni vyema wakaangalia au wakaona alternative way ambayo itaziba kile ambacho kilionekana kwamba kukumbwa na majeruhi kwa mchezaji Kibwana Shomari, na kuona kwamba analeta mchezaji ambaye yuko fitness kwa asilimia zote. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tunasema kwamba Young Africans moja sababu kubwa ambayo imefanya wamteme Kibwana Shomari ni kutokana na kuandamwa kwa majeruhi ya mara kwa mara. Na pia tunaweza kuzungumza tufahamu ya kwamba Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora toka anacheza katika klabu ya Yanga. Amekuwa na kiwango bora na misimu yote ambayo ametumikia Young Africans, hakuna msimu ambao alionekana kushuka au kudrop performance yake, na badala yake ameonekana kuwa na performance ile ile, na zaidi na zaidi ni kwamba performance yake imeonekana ikiongezeka. Ni utofauti ni kwamba tu mchezaji huyu namzungumzia Kibwana Shomari ni kwamba amekuwa akiandamwa na majeraha.